Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Babu, tuliza.
Hawezi kuondoka, hawezi kuondoka.
Naona Diamond Platnumz huyo anasalimiana na baadhi ya watu mbalimbali ambao wameshiriki hapa kwenye uzinduzi wa lebo hii. Naona kameraman anamkata kichwa Diamond Platnumz. Hiyo sio picha ile. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana ambayo yanaendelea hapa. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusu wale ambao wanasema kwamba kitendo cha Rayvanny kuanzisha lebo yake kama nashindana hivi na Konde Boy. Kwa hiyo ni kwamba tufahamu kwamba Harmonize naye alitoka pale kwa Diamond Platnumz akaanzisha lebo yake ya Konde Gang, na tunamuona Diamond Platnumz naye amempa nafasi Rayvanny kuanzisha lebo yake, na lebo ina jina matata kweli kweli, na jina linaitwa Next Level Music, Next Level Music. Bwana, kwa hiyo ndio hivyo. Leo bwana Rayvanny mwenyewe tuko naye hapa, muhusika mwenyewe ambaye anafanya uzinduzi wa hii lebo yake. Atazungumza vitu vingi sana hapa, kwa nini ameamua kuanzisha lebo yake na kwa nini asingeendelea kukaa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa dakika chache zijazo tutazungumza naye hapa, na tumeona wasanii wengi ambao wanakuwa chini ya mtu na kuta baadaye anaamua kufungua lebo yake. Sasa tuweze kumsogelea hapa tupate mawili matatu, kwa nini ameamua kuanzisha lebo yake. Naona kuna mtambo wako mzee baba, inuka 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 inuka.
Haina noma ndugu yangu. Eh? Nini tena baba?
Bwana, leo ni siku muhimu. Leo ni siku muhimu kabisa ya uzinduzi wa lebo ya Vanny Boy. Lebo inakwenda kwa jina la The Next Level. Vanny Boy tuko naye hapa. Bwana Vanny Boy, mambo vipi?
Bana, nashukuru.
Swali, mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu.
Bwana, hongera sana kwa hii hatua ambayo umefikia leo hii. Umekusanya watu wengi sana hapa kuja kushuhudia uzinduzi wa lebo yako ya The Next Level.
Yeah, nashukuru sana.
Bwana, watu wanakwambia maamuzi yamekuwa magumu sana. Inakuwaje mzee umeamua kuanzisha lebo yako?
No, hichi ni kitu kizuri ambacho ni kukuza sanaa yetu. Hiyo ndio main point. Kwa hiyo sio issue ya maamuzi magumu au issue kama ni makosa, lakini ni kuikuza sanaa yetu. Yes. Yes.
Kwanza hongera sana kwa sababu wewe umekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah, asante sana.
Unapokuwa unaanzisha lebo yako, wengine wanakuambia labda kama unakuwa yani kama unajitenga hivi.
Hapana. Hapana.
Tumezoea kukuona siku zote huko chini ya Diamond Platnumz, Simba baba lao, Chibu Chibu de.
Of course.
Lakini leo hii
Of course. Of course mimi ni Wasafi. Of course mimi niko chini ya Wasafi. Na of course Next Level ni familia ambayo ni Wasafi pia. Kwa sababu mimi niko Wasafi, Next Level is my family, so still Wasafi ni my family. So sisi ni ndugu na tunafanya kazi kama ndugu. That will never change.
sasa niliona mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba miongoni mwa lebo ambayo Rayvanny unaifungua ambayo ndio unaizindua leo itakuwa ni lebo kubwa sana ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Yeah.
Unadhani kwa nini Diamond aliamua kuongea vile?
Yaani upendo tu. Yes, brother yangu anasupport na anapenda kuona kijana wake anafanikiwa. Yes. That's the main point.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa umeanzisha lebo kwa ajili ya kuanzisha wasanii wako ama inakuwaje?
Of course. Lazima tusaidie vijana. Yes.
Ambacho kitawasaidia na vijana pia.
Watu wanakuambia kwamba Rayvanny kufungua lebo yake ndio dalili, yani ni dalili tosha kabisa kwamba anaondoka Wasafi. Ni kweli?
Hapana, sidhani kama ni kweli kwa sababu kwa the way ninavyomjua Ray Ni mtu ambaye anajielewa sana. Kuondoka WCB ni ngumu, lakini nahisi hii itakuwepo ndani ya Wasafi, itakuwepo ndani ya WCB.
Hii lebo yake ya lebo ya Rayvanny.
Ya, itakuwa ndani ya WCB.
Lakini Rayvanny mwenyewe umemuonaje? Maana naona jamaa kapendeza kweli kweli.
Kapendeza sana, sio siri, kapendeza mno. Na anatushawishi hata sisi vijana, yani anakuwa kama chachu kwa sisi vijana kufight kwa hapa alipofikia.
Rayvanny kuanzisha lebo yake inasemekana kwamba anataka mashindano na Konde Gang, Kibonge, Jeshi, Harmonize, kijana kutoka Tandahimba.
Hapana, sidhani. Nadhani yeye anafanya kwa manufaa yake binafsi na si kushindana na mtu mwingine.
Angalia lebo, yani jina la lebo yenyewe anaita Next Level Music.
Ya, ni kweli, lakini sidhani kama anataka kushindana na mtu mwingine.
Diamond Platnumz alimwambia Rayvanny kwamba hii lebo yako ni kwamba yani ni lebo ya kimataifa, haijawahi kutokea lebo kama hii. Unadhani Diamond alikuwa anamaanisha nini?
Siwezi kujua, maana aloisema yeye Diamond anajua mwenyewe. Kwa mimi siwezi kujua, lakini naamini itakuwa ni lebo moja nzuri sana ambayo itawasaidia vijana wengine kukua kimziki. Yeah.
Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anasaidia vijana wengi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaona akina Rayvanny, Vanny Boy wameamua kuanzisha lebo zao. Kitendo cha Diamond kuwasaidia wasanii kama akina Rayvanny, wasanii wengine wanapokuwa wanaona hivi mafanikio ya WCB, unadhani wanaweza kawa wanatafakari kivipi?
I mean itawapa chachu, yani nahisi itawapa chachu sana kwa sababu yani nahisi watafanikiwa kulingana na lebo hii. Ray atajitahidi yani naona ataweza kuinua vipaji vya watu wengine tofauti kwa sababu yeye ameinuliwa na Diamond na yeye atainua wasanii wengine.
Unaambiwa manyota ya Diamond Platnumz kutoka kule kwa Mzee Nyange ndio yanamng'alisha Rayvanny mpaka leo hii tunaona Rayvanny ana lebo mpya.
Siwezi kujua kwa kweli, siwezi kujua.
Manyota Mzee Nyange anamng'alisha Rayvanny.
Hapana, siwezi kujua.
Maana yake sasa hivi Diamond anaitwa Nasibu Nyange. Anang'alisha vijana wake bwana.
Ya, inaweza kuwa, lakini mi sina uhakika.
Na mambo ni moto sana. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida. Umepoa sana, hujala wali wa Rayvanny wewe. Cheki wana hapa, naona kuna mwana anaweza kuzungumza. Oa niga ni aje?
Oya, kama kawa fresh brother.
Kama kawa. Vanny Boy chuma.
Chuma chuma.
Umeona kazi yake huko?
Tunamkubali mtu wa Mbeya.
Mambo mchere.
Mambo mchele, unajua jirani yetu sio watoto wa mtaani. Sio wenyewe kama kawaida tupo nyuma yake, sio unajua tunafanya game.
Unaambiwa lebo hii ya Rayvanny inakwenda kufunika lebo zote Bongo, Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa jinsi alivyojipanga ndugu yangu kweli anaweza kafunika watu.
Da, bwana naona jamaa ndio hivyo, mambo ni mengi na muda ni mchache sana. Na kuna niga kapiga rasta moja kali sana. Wewe niga vipi?
Mjomba hapa.
Jamaa naogopa sana kumzungumzia mwanamuziki Rayvanny hivi bwana. Wewe niga mambo ni gani?
Mwanangu weka.
Kama kawa. Hey, jamaa naona kama anajikuna hivi. Mambo ni mengi sana basi anyway tuishie hapo bwana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania